Ibadani. Haleluya. Hebu twende pamoja. Naamini leo Mungu atasema na wewe. Kitu tusoma kinasema Yesu hafanyi mpaka umetaka na kuamini. Hebu sema Yesu hafanyi mpaka umetaka wewe na kuamini. Sema na kuamini. Sema na kuamini. Kitabu cha Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 5. Tutasoma mistari michache kidogo hapo, alafu itakuwa ndio siku ambayo ndio Mungu atatumia leo neno hili kushuka kufanya maajabu. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 5. Wa 5. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu, ila wakati hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, na alikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri mpendwa. Palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Cheke, miaka 30 ni muda gani huo? Je, shida yako ina muda gani? Na sio ajabu huyo mtu alifika mahali amekata tamaa. Huyo mtu alilala miaka 30 chini, hatembei, hanyanyuki. Na Biblia inasema kulikuwa na birika. Birika maana yake kuna wakati ambapo kipindi cha Wayahudi, kipindi cha Yesu, kulikuwa na birika ambalo malaika anashuka anatibua maji. Akitibua maji, mgonjwa wa kwanza atakayeingia kwenye ile maji atakuwa ameponywa. Lakini kitu cha ajabu, huyu mgonjwa wa Yesu anamkuta wakati amelala chini miaka 38. Hebu fikiri mwanangu unayenisikiliza, tatizo lako ulilo nalo lina miaka mingapi? Lina muda gani? Si ajabu huyu mtu alifika mahali akakata tamaa mpaka akawa anajiombea afe, hata anailaani siku aliyozaliwa, maana hana mtu wa kumsaidia. Kama Ayubu alipofika mahali, alifika mahali naye akailaani siku ya kuzaliwa kwake. Kwenye kitabu cha Ayubu 3 mstari wa kwanza hadi 3, Ayubu analaani siku aliyozaliwa. Kwa nini analaani? Anapita pagumu, hana mtu wa kumsaidia. Anapita pagumu, hana mtu wa kumpa mgongo. Ngoja nikwambie mwanangu, ziko nyakati unapita mpaka unakosa msaada. Ziko nyakati unafika unaangalia nyuma kuendeki, unaangalia kushoto kuendeki, unaangalia kaskazini kuendeki, unaangalia mke kuendeki, unaangalia mwanaume naye hana msaada, unaangalia majirani nao hawana msaada, unaangalia watu uliowategemea na kuwasaidia ndio kabisa wamekugeuka. Nyakati hizo umebaki mwenyewe, ndio nyakati za kumtazama Godi, ndio nyakati za kumwambia Bwana uko wapi? Maana nyakati watu wamekuacha, nyakati ambazo mazingira yamegoma, kuna kipindi Mungu yuko njiani. Ndio kipindi Yesu yuko njiani kuja kwako, ndio kipindi Yesu yuko njiani kutenda muujiza, ndio kipindi Yesu yuko njiani kukuinua. Sijui kama naongea na mtu ambaye anajua leo Yesu atapita mahali pake. Sema amina kama unanielewa. Sema huyu alifika mahali amekata tamaa. Maana unajua Ayubu alifika mahali analaani siku aliyozaliwa. Maana yake akaangalia kona zote, mambo yamegoma. Ngoja nikwambie, nyakati zile ndio nyakati Mungu yuko karibu na wewe. Kipindi ambacho unaona msukosuko mkubwa kwenye maisha ndio kipindi Mungu yuko karibu na wewe kuliko binadamu yeyote. Wacha nikwambie, usiweke imani kwa watu, weka imani kwa Mungu. Wanapokukataa wao, yuko anayesema alikuumba kwa kusudi. Wanaposema ufai, yuko aliyekuumba kwa kusudi. Kuna mtu Mungu anasema naye, kuna mtu Mungu anasema naye. Mungu anasema na mtu mmoja aliyekata tamaa leo. Mungu anasema na mtu mmoja ambaye ni mgonjwa leo. Mungu anasema na mtu mmoja ambaye anasema sijui cha kufanya, nimetumwa na Bwana nikwambie, mahali ulikofika ndio Mungu anaanzia, mahali ulikokoma ndio Mungu anaanzia. Sijui kama naongea na mtu anayesema I receive it today. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Usione watu wanatembea wamepaka mafuta ukafikiri ni wazima.
Ya Yesu akamwambia, maandiko yanasema Yesu alimkuta na Yesu alikuwa anajua hajiwezi. Alafu Yesu anamuuliza, wataka kuwa mzima? Nikawa najiuliza, ni swali la kushangaza. Yesu amekuta mtu analala, hawezi kutembea, alafu baadaye anamuuliza, wataka kuwa mzima? Kwa nini Yesu amuulize mtu huyu ya kwamba wataka kuwa mzima? Yesu anataka kusikia kauli yako unayosema naweza kuinuka tena. Unamwambia Yesu, ndio nataka kuwa mzima, nataka kuwa mzima kwenye ndoa, nataka kuwa mzima kwenye afya, nataka kuwa mfanyabiashara tena, nataka kuinuka tena. Oh, sijui kama naongea na mtu mmoja ambaye anajibu ile swali. Yesu anakuja leo kwako kwa njia ya nini? Anakuuliza, unataka kuwa mzima? Sio kwamba haoni kwamba una shida, anaona uko kwenye shida, anaona umekataliwa, lakini Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Unataka kubeba mimba? Unataka kupokea mtaji? Unataka kuwa mfanyabiashara? Unataka kuwashinda maadui? Na unatakiwa leo ujibu kauli hii, mwambie Yesu, nataka kuwa mzima, nataka kuinuka, nataka kuwa mzima. Mtu mmoja mwenye imani, nyanyuka, sema nataka kuwa mzima. Gusa mwenzako, mwambie leo nataka niinuke. Mwambie nataka nimuone Mungu. Mwambie nataka nimuone Mungu. Mwambie nataka nimuone Mungu. Mungu Baba, nimesikia habari zako. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako ya kwamba unaokoa na kuponya. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Sikia, nataka leo unayenisikiliza hapa, usibaki kusikia kwa wengine. Isikike kwako jambo limetokea. Angalia mtu naongea naye amekaa pee. Nasema leo isikike imetokea kitu kwako. Kuna nguvu hapa mahali hapa. Usimuone Elisha ukamwona ni kawaida tu. Katika ulimwengu wa roho nimepakwa mafuta. Yamkini kimwili tuko sawa, yamkini kimwili tunafanana, yamkini umenizidi umri, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu amenipaka mafuta. Nipambane na maadui zako, nipambane na wakuu wa anga. Lazima utapenya. Sema napenya. Yesu alipomwona mtu huyu analala na akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali, kwa nini Yesu amuulize huku anajua anahitaji msaada? Alitaka kujua ukiri wake. Mtu huyu anajitetea kuwa sina mtu wa kunisaidia maji yanapochemka, kuna mtu mwenye nguvu ananitangulia, sina wa kunibeba mimi niweze kusimama, sina wa kunisaidia. Ndivyo watu wengi walivyo. Yesu anapozungumza na wewe unaambia leo unapona, unasema naponaje? Unakwenda kupata biashara kubwa, nawezaje kupata biashara kubwa? Yesu anakuja na kuambia, mwanangu unakwenda kupona, mwanangu unakwenda kupandishwa rengi, mwanangu unakwenda kuwa mtu wa tofauti. Unabaki na maswali, nawezaje kuwa mtu wa tofauti hadi kwamba niko kwenye shida? Nisikilize mwanangu, naye nisikiliza. Huwa Mungu, saa Mungu anasema na wewe ni saa uko kwenye shida. Saa Mungu anasema na wewe ni saa umekataliwa. Saa Mungu anakuja kwako ni saa kila mtu anakuona kama nyanya mbichi. Ndio saa Mungu anasema na wewe. Maana kama wao wamekuona ufai, yeye aliyekuumba hajakuona ufai. Anaona unafaa, anaona ni chombo chake, anaona wewe ni wa thamani. Ndio kipindi Mungu anasema na mtu. Kipindi umefika mahali unatamani kunywa sumu, ndio kipindi Mungu yuko karibu na wewe kuliko kipindi cha raha. Ngoja nikwambie siri hii, saa ya mapito ndio saa Mungu anakuwa na wewe. Ndio maana Daudi akaimba akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana yu pamoja na mimi, sitaogopa. Wewe nakwambia mwanangu, pita kwenye hayo majaribu, pita na Bwana, pita na Bwana. Maana haijalishi wamechimba mashimo, wakati uko na Bwana, nakwambia mambo ya pili na kuhusu, nakwambia kupenya utapenya, lazima utapenya. Kanuni ya Mungu ni hii. Wakati Mungu anasema na wewe, anasema uko kwa kwenye shida. Akishakubariki anakaa pembeni, au utazitumiaje hizo baraka? Sema amina. Shida ya watu wengi wanapita kwenye matatizo, hawako na Bwana. Lakini ukiwa na Bwana, kuna mahali utakatiwa tamaa, kuna mahali kila mtu atakuona ufai. Wewe baki na Bwana. Nakwambia hata kama una chakula, ana Ya kufungua ule na kushiba na kuvaa. Hata kama majirani wamesema watakanyaga kwenye ardhi yako, Mungu ana watu kwa ajili yako. Saa unaona umefika mwisho, ndio kipindi Mungu anainua wafadhili, ndio kipindi Mungu anainua watu watakao kushibisha, ndio kipindi Mungu anainua watu ambao watakutia moyo. Ninakutabiria kinabii mwanangu unayenisikiliza, hautabaki ulivyo, lazima utamwona Yesu wangu. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa nikiwa nahubiri hivi. Na nikwambia mwanangu, sasa hivi Mungu aliniambia kuna watu watafika kwenye huduma yako, hautawawekea mikono, wahubiri tu. Wewe tamka tu. Kuna watu watatoka hapa watakuta sehemu za baraka. Nyie wote ni mashahidi. Nyie wote ni mashahidi. Nakwambia mwanangu, kuna majibu unalia. Si ningemwona hata prophet nimueleza, si ningemwona hata mchungaji nikae meza moja tuongee. Mungu amenituma. Huyu aliyenituma ndiye aliyekuleta. Unaponisikiliza ndio unamsikiliza yeye. Yeye anajua unakopita, yeye anajua shida zako, yeye anajua kilio chako. Ndiye aliyekuamuru utoke nyumbani kwako uje hapa. Mimi sijakuita, sina mtu niliyempa kadi kwamba leo aje kanisani, lakini Roho wa Bwana alijua mapito unayopitia, alijua maumivu ulio nayo, akakwambia nenda. Na sometimes kuna sauti mbili zilipishana, niende nisiende, ukashangaa nakwambia nenda, akakusukuma akakutia na nguvu. Wakati mwingine una nauli, kakutia na nguvu mpaka ukatembea kwa miguu, anakuambia fika pale. Lengo lake unapofika hapa aseme na wewe, na ndio maana ananitumia niseme na wewe. Maadamu ananitumia mimi, leo ukitoka hapa maadui zako wanapigwa, wanapigwa, wanadondoshwa chini. Lazima utapokea jumbe za baraka. Mtu mmoja anyanyuka asema napokea jumbe za baraka. Lazima. Sema amen. Sema amen. Kusema mwenzako mwambie leo, hata kama hili tatizo lina miaka mingapi, mwambie nitainuka. Angalia huyu mtu, nafikiri watu walimkatia tamaa. Miaka 34 ni miaka ya utu uzima, ni miaka kabisa ya kushiba. Miaka 38, maandiko yanasema, na si ajabu mtu alipoteza tumaini. Yamkini unanisikiliza, unapita pagumu na umekata tamaa. Yesu yuko njiani, hajachelewa, yuko njiani. Unaona amechelewa, hajachelewa. Hiyo kazi unaona imechelewa, haijachelewa. Hiyo ndoa unaiona imechelewa, haijachelewa. Acha haraka Bwana, tulia. Tulia kwa Bwana akupe mume mwema, tulia akupe mke mwema, tulia akupe mtaji mzuri, tulia akupe mabisha ya biashara zako, tulia akunyanyulie watu ambao hujawategemea. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Mwokozi Yesu hajachelewa, hajachelewa. Yuko njiani na kazi yako haijachelewa, haijachelewa. Yuko njiani. Hujachelewa, hujachelewa. Miaka 38 ni miaka mingi sana. Unaweza ukaona umepita miaka 10, miaka 3, ukaona umechelewa. Hujachelewa. Watangazie maadui zako wanaokucheka, umekuwa ni mtu wa kilio wewe. Waambie kama jana ni giza, leo ni asubuhi. Waambie asubuhi yangu inakuja, kesho yangu inakuja. Kama walikukataa leo, maana leo ni gizani, waambie asubuhi inakuja, nitashine, nitaonekana tena. Na kutabiria kila mwenye imani, receive. Sio mpango wa Mungu mwanadamu kuteseka. Sio mpango wa Mungu usipige hatua katika maisha. Sio mpango wa Mungu ubaki unalia kila siku. Kitabu cha Maombolezo nasema Mungu hapendi kumhuzunisha mtu. Kwa hiyo ukiona unahuzunika, elewa sio Mungu. Yuko adui anayekuhuzunisha. Na Mungu amenituma nikwambie, saa yake ya kuondolewa ni leo, saa yake ya kupigwa ni leo, saa yake ya kusambaratishwa ni leo. Sijui kama naongea na mtu anayepokea kiimani. Ninapotamka hivi data, maana kuna kitu kinakwenda kutokea. Kama walikutangazia utalala siku zote hapo, wamekutangazia utabaki maskini, wamekutangazia utabaki mgonjwa, wamekutangazia Wacha nikwambie, watangazie leo maadui zako. Yesu amenituma nikuulize sauti hii, nikuulize swali hii. Wataka kuwa mzima na unatakiwa kujibu. Acha maswali mengi. Baba, nitapataje mtaji? Baba, nitakuwezaje? Baba, nitasafiri nje za nchi? Baba, nitakuwaje mtu wa tofauti? Acha hayo maswali. Wewe sema, Baba, ndio ninakubali, nataka kuwa mzima. Utakaposema hivyo, wako malaika wataenda, uliko jeshi litaenda, iko nguvu itaenda. Na kutamkia kama una imani, pokea unachotaka leo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Jamaa huyu alijitetea, sina mtu wa kunibeba, kuna mtu ananitangulia. Ndio maana kuna watu hapa hamna power. Wakati unajitahidi kuingia kwenye mafanikio, kwenye furaha, anakuja mwenye nguvu, anaingia mbele yako, anakuziba, unabaki kilio. Unatafuta njia ya kufanikiwa, unashangaa anakuja mwenye nguvu, anakuzibia milango. Unashangaa unapanga mipango hivi na hivi, unatamani kupenya, anakuja mwenye nguvu anakuziba. Aidha unatumia nguvu za giza au mapepo au majini wanakuziba. Acha nikwambie, madhabahu hii ina mafuta ya kutosha. Hata kama niko mbali na ulikotoka, lakini Mungu wangu hayuko mbali na ulikotoka. Roho wa Bwana hayuko mbali na ulikotoka. Maadui zako natangaza washughulikiwe nikiwa naongea hivi, wapigwe nikiwa naongea hivi. Waliochukua picha yako, waliochukua jina lako, waliochota nyayo za miguu, walioiba nguo ya ndani, waliochukua ardhi yako wakapeleka kwa mganga wakaloga, na watangazia nikiwa naongea hapa, malaika washughulikiwe, watandikwe. Nami nakwenda katika ulimwengu wa roho, aliyekaa kwenye malango ya ndoa, aliyekaa kwenye malango ya uchumi, aliyekaa kwenye malango ya afya, aliyekaa kwenye malango ya watoto wako, naruka katika ulimwengu wa roho. Unaniona Elisha hapa, lakini niko rohoni. Naruka katika ulimwengu wa roho, na waondoa beria, naondoa beria kwenye njia zako, naondoa laana kwenye njia zako, naondoa maadui kwenye njia zako. Mwanangu unayenisikiliza, na kutabiria kinabii, penya, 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 penya. Na hakikisha umekanyaga ardhi kama ulivyo. Labda kama sijaitwa, kama nimeitwa, maadui zako waanze kujuta, waanze kujuta kuzaliwa. Kabla mwaka hujaisha waanze kuropoka. Kabla mwaka hujaisha waachie vitu vyako Bwana. Kabla mwaka hujaisha waachie njia zako za mafanikio. Kabla mwaka hujaisha machozi yako na ufutwe. Mungu arejeshe kibali chako. Mungu arejeshe watoto wako Bwana. Mungu arejeshe mtoto wako wa kwanza na wa mwisho. Mungu arejeshe mke wako, arejeshe vitu vyako. Natabiri kinabii ambao umekuwa unalia, Bwana leo anakuuliza swali. Nyanyuka, maana ni saa yako ya kujibiwa. Sema amen. Sema amen. Usikae ovyo. Kaa mkao wa kudaka kitu. Kaa mkao wa kudaka kitu. Kaa mkao wa kumwambia Mungu, mahubiri yanapopita usinipite. Mwimbaji mmoja akasema, lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninaomba Yesu unazushe, lini utapita kwangu? Leo atapita kwako. Huyu mtu aliyelala miaka 38 hakujua saa ngapi Yesu atapita kwake. Saa usiyoitarajia ndio saa ya kuinuliwa. Saa unaona giza ndio saa ya kuona mwangaza. Saa ya kutenganishwa ndio saa ya kuunganishwa. Saa ya kuachwa ndio saa Bwana anakufuata. Saa kila mtu anakuona umenuka ndio saa Bwana anakupiga marashi. Nataka nitamke kinabii, Bwana akikupiga marashi, waliokukataa watajileta, waliokukataa watajileta. Naongea na mtu ambaye amenuka, naongea na mtu ambaye amenukishwa kwa maneno, naongea na mtu ambaye majirani wamemchafua, naongea na mtu ambaye kuzimu imemchafua, naongea na ndoa ambayo imetenganishwa, imechafuliwa. Bwana ameniambia atakupiga marashi, huhitaji kujipeleka kwao. Bwana akikupiga marashi, wako watakaosema ndio kwa Bwana. Naongea na mtu ambaye anapokea kwa imani, naongea na mtu ambaye si wa kawaida, naongea na mtu ambaye anapigwa marashi. Sema napokea. Hebu sema marashi, hebu sema perfume. Ukikuta mtu ananuka vikwapa, ukimkaribia unafanya hivi. Ukikuta mwingine ananuka mdomo akiongea mbele yako, kuna sana hehe, Unaendeleaje? Unasema hatujambo. Unajifanya unampa mgongo, lakini kweli ananuka, unamkimbia. Lakini ukikuta mtu ambaye ananukia vizuri, ananukia marashi, halafu mdomo unatoa harufu kama pipi, unatamani tu kuongea naye, hata akikupumzia pumzi hivi unasikia tu furaha. Wacha nikwambie, ndio kinachoenda kutokea. Kuna watu walikuona umenuka, Bwana atakupiga marashi, Bwana atakupiga marashi. Kuna watu mmenuka hapo, ukiongea na mtu anakuona nani anayeongea, sioni anayeongea hapa, naona kikaragoshi. Saa inakuja utakapozungumza sauti yako, watatamani kusikia sauti yako, watatamani kuona ulivyo. Oh, na kutamkia Bwana akupiga marashi, Bwana akung'arishe tena kwa viwango. Ninaongea hivi, kuna watu wanabadilika, kuna watu najua watakwenda kutoka leo. Sema amina kama unanielewa. Angalia, tayari Yesu anamwambia acha hizo habari, wataka kuwa mzima, haya matatizo. Nakwambia hivi, acha maneno mengi, tayari specialist yuko mbele yako. Mungu ameshanituma, Mungu ameshanituma, Mungu ameshanituma. Tayari specialist yuko mbele yako, tayari specialist yuko mbele yako. Acha kulia, futa machozi sasa. Anza kupandisha kiwango cha imani, anza kuona mwangaza mbele. Amini, ukitoka hapa ziko simu zitaanza kuitika. Kama walikuloga wakakuficha usitafutwe, natamka jina lako lianze kuvuma tena. Angalia mtu amelala pee, natamka jina lako lianze kuvuma tena. Huyu mtu Yesu anamwambia acha Kiswahili, nyanyuka, tembea, inuka, jitwike godoro lako. Sikiliza mwanangu, wakati mwingine acha maneno mengi, sikiliza maagizo ya madhabahu. Wewe tii kinachosema madhabahuni, wewe fuata, kwa sababu mtumishi mwenye upako akitamka, upako utafanya kazi. Yesu anamwambia huyo mtu, nyanyuka, jitwike godoro lako. Habari kwamba huna mtu wa kukusaidia, habari una mtu wa kukuweka kwenye maji wewe, habari unasema kuna wenye nguvu. Nimekuja specialist mwenye nguvu kuliko maadui zako, na kuambia tembea, sihitaji kukunyanyua, tembea, jitwike godoro lako. Nimekuja leo, Bwana ametuma nikwambia, achana na hao waliokupiga vita, achana na waliokukataa, achana na hiyo mazingira yanayokutesa, weka pembeni. Amini, yuko anayeongea mbele yako sasa, ametumwa na Bwana specialist kwa ajili ya maisha yako. Anawaambia maadui zako, kaa pembeni. Huyu mtu anatakiwa anyanyuke, awe mzima, awe mzima kwenye ndoa, awe mzima kwenye biashara, awe mzima kwenye kizazi, awe mzima na watu wake sahihi. Kuna mtu ananisikiliza na kufungulia mlango nikiwa naongea hivi, kutana na watu wako sahihi, kutana na watu wako sahihi. Angalia hivi, nasema nasikia upako, nasema kutana na watu wako sahihi. Wewe shangaa, utashangaa wengine wanatoa shuhuda hapa. Mungu ananiambia uhitaji tena kuwawekea mikono, hubiri tu, hubiri tu, watatoka wataona wenyewe kwa macho. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanafunguliwa. Habari kusema mimi nina utasa, habari kusema nina uvimbe, habari kusema sijajenga, habari kusema sina mtaji. Acha hayo. Amekuja specialist anayekuambia nyanyuka, tembea. Haijalishi maadui wamesimama, na unajua mwenye nguvu akikutamkia neno, uwe na uhakika wote waliokupiga vita watakuona ng'ambo ya pili, maana kuta walizojenga ninapotamka hivi zinabomolewa, wewe utapita. Mahali walikopanga upiti na kutangazia kinabii utapita. Mahali walikojenga ukuta, kuta zinabomoka, utaonekana mashariki, kaskazini. Sema basi amen kama unanielewa. Gusa mwenzako mwambie leo na utaonekana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huyu mtu alitakiwa kutii siri ya huyu mtu alitakiwa kutii ndio siri ya mtumishi mwenye upako. Ngoja nikupe mfano. Upako na imani ni vitu viwili tofauti. Upako ni mafunuo. Sema mafunuo. Mafunuo, upako inaambatana na mafunuo. Imani inasimama kwenye eneo la Mungu straight. Unaamini kitu alichosema Mungu hata kama hakuna mafunuo. Ile huwa ni tamu sana. Maana imani inakuwa. Imani inakuwa. Kuna upako wa majira.
Yaani ni nguvu ya kuamini saa hiyo hiyo kwa haraka. Yaani kuna nguvu inakufanya unaamini saa hiyo hiyo kwa haraka, jambo linatokea. Na kuna imani ambayo kila itwapo unaendelea kukua ndani ya Kristo, unaendelea kumwamini Kristo, unaendelea kuamini. Ile imani haishindi. Yaani hata kama unapita kwenye makorongo, koronga alikuzuii. Hata kama wachawi wamesema hawakuzuii. Sasa tunakuja kwenye mafunuo. Mafunuo maana yake ni hivi, ni kitu ambacho Yesu, kwa mfano sasa Yesu alipomkuta huyu mtu hakumwombea, ni ufunuo alipewa. Alimwambia tu jitwike godoro lako nenda. Sio mambo ya kukubonyeza kichwa, sio mambo ya kumpiga teke, sio mambo ya kumpiga mtu kofi. Naona siku hizi mpaka wengine wanatumia fimbo. Ni mambo ya kutamka. Mtumishi mwenye nguvu za Mungu ambaye ana upako ndani, akitamka jambo wewe tii. Katika kutii ndiko kuna mafanikio. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ngoja nikupe mfano. Elisha siku moja alifuatwa na mtu mmoja anaitwa Naaman. Alikuwa jemedari mkuu wa kikosi katika Israeli. Na alimfuata, alikuwa na ugonjwa ukoma. Maandiko yanasema akamwambia, akatuma majeshi, akatuma watu, maana alikuwa ni mtu mkubwa. Elisha hakutoka hata nani kumuona, hakutoka hata kuonana naye. Akamtuma Gehazi akamwambia nenda kamwambie akajichovye mara 7 kwenye mto wa Yordani. Angalia, anadharau ile agizo. Alipodharau, baadaye akarudi amenyong'onyea, akarudi anawaza. Alichotakiwa alitakiwa kutii, kwa sababu mtumishi wa Mungu ametamka, haiwi tena neno, inakuwa ni agizo na ni mamlaka. Hata ulimwengu wa roho inajua, hata maadui wanajua, hata wachawi wanajua, hata kuzimu wanajua, hata waliokupiga vita wanajua ya kwamba yuko mtu ametoa mamlaka, na mamlaka yake haipingwi na serikali nyingine, maana serikali yake ni ya juu. Ni kama rais atamke jambo, hata kama ni mwenyekiti wa kijiji atasema rais amesema, hakuna anayepinga. Ndivyo tulivyo katika ulimwengu wa roho. Matatizo yako yaliyo katika ulimwengu wa roho, akija mtumishi mwenye level ya juu, mwenye mamlaka ya juu, mwenye mafuta ya juu, akitamka jambo, haijalishi ni kuzimu ilikuzuia, wanajua yuko mtumishi mahali amemwagiza huyo mtu. Kwa hiyo wakati unarudi, haurudi kama Elisha, haurudi kama Neema, haurudi kama Jackson. Anayerudi ni mwingine ambaye anatembea na mabodyguard, anatembea na serikali ya mbingu. Unapokanyaga mahali lazima milango ifunguke na kutamkia mwanangu, receive it, maana inawezekana. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana wengi wanaokuja mahali hapa wakiamini maneno yanayotamka, wanapoendea shughuli zao wanashangaa wanapenya. Wanashangaa wanapenya. Why? Wameamini. Na wanaporudi wanajua kabisa kuna madhabahu iko nyuma yetu. Hatuendi kama sisi. Ndio maana yule dada alikuja hapa juzi analia, lakini sasa anasema anaona neema, mpaka simu anapigiwa, mpaka ofisi yake, yani anafanya kazi mpaka jioni. Kitu gani kimetokea? Alipokuja aliamini, nikamtamkia milango ifunguke. Aliporudi mbele ya ofisi yake hakwenda kama yeye. Maadamu aliamini, wako malaika walikamata ile neno wakakaa ndani yake. Kwa hiyo akisimama mbele ya ofisi, wateja wanakuja. Roho iliyokuwa imekaa mbele ya ofisi inatimua mbio. Why? Amekuja mwenye mamlaka. Sema amen. Elisha alipotoa agizo hilo kwa yule mtu akadharau, akasema kwani hakuna mito? Hata nyumbani kwangu nina maji ya kuogea, si ningeoga tu? Kwa nini aniagize nikaoge? Nilifikiri atatoka ataniwekea mikono. Sikiliza Bwana, sio kila mtu tunamwekea mikono. Ukimwona mtu nimemwekea mikono, jua Mungu ameniagiza kumwekea mikono. Na watumishi ambao wako chini rohoni ndio maana wanafekwa kichawi, kwa sababu kila mtu utakayemkuta bandika mikono. Sio kila mtu akumwekea mikono. Kuna wengine wa kuwatamkia, kuna mwingine unampa tu maagizo. Ni kama tunajua serikali ya tukufu ya Mungu, ni kama tu serikali. Kuna wengine wanatakiwa wekwe kwenye kikao, kuna wengine wanatakiwa kusainiwa barua. Ndivyo ilivyo. Sasa kama hujajua sheria ulimwengu wa roho, huwezi ukatoka. Kanuni ya kufanikiwa kwako ipo katika ulimwengu wa roho. Baraka ya mwanadamu yeyote, iwe kiroho iwe kimwili, maisha yako yanategemea ulimwengu wa roho. Unataka biashara, iko katika ulimwengu wa roho. Unataka masomo, iko katika ulimwengu wa roho. Unataka uzima, iko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana chanzo cha tatizo lako linashughulikiwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati unaota unalishwa vyakula, unafukuzwa, unaona nyoka, au wakati mwingine unafungwa. Ukiamka asubuhi, baada ya muda unaona matatizo yameyumba. Nini tatizo? Maadui zako wanakushughulikia rohoni kwanza. Ulimwengu wa roho imebeba kila kitu, imebeba mafanikio, imebeba kipawa chako, imebeba mtaji wako, imebeba kila kitu. Lazima wapatikane maprofesa, wapatikane maspecialisti, wapatikane wanaojua kubomoa ngome, wapatikane waliombeba Kristo, wapatikane waliobeba mamlaka, wapatikane ambao wanaweza wakatamka, wapenye kwenye ulimwengu wa roho, wawachomoe watu wa Mungu walikowekwa. Na leo niko hapa kutamka, Akamwambia, kaoge mara saba. Ni agizo, ni kitu ambacho unaweza ukapuuza. Alipoenda, wafanyakazi wake akamwambia, mzee, kwa nini uweke ugumu? Kama huyu mtu angekwambia ufanye kitu kikubwa, sio ungefanya? Kuna ugumu gani? Ingia kwenye maji jichovye. Akaingia kimadharau, maanake asingeenda haponi. Akaingia kwenye mto wa Yordan akajichovya mara saba. Baada ya namba 7 akainuka, mwili wake wote umelainika, amepona. Kwamba kwenye kutii ndiko kuna baraka zako. Ninakutamka hivi, daka, sema imesemwa. Haijalishi madhabahu ya kwenu inakukataa, haijalishi vita unayo, haijalishi unapozungumza hivi unasema nikitoka hapa sina chakula ya kula. Biblia inasema kwenye kitabu cha Torati, Mungu husema neno na mtu akaishi. Yesu akasema hatuishi kwa vyakula wala kwa mkate, ila tunaishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Unajua maana yake? Mungu akisema utaishi, lazima utaishi. Mungu akisema utakuwa mfanyabiashara, lazima utakuwa mfanyabiashara. Mungu akisema utaokoa familia kwenu, lazima utaokoa. Haijalishi kwenu anasema uwezi, haijalishi mizimu anasema uwezi, haijalishi maadui amesema. Mungu akisema, wewe na uhakika hakuna atakayepambana na kauli ya Mungu. Ninakutabiria kinabii, kauli hii hakuna atakayepambana nayo, lazima utakuwa mtu wa tofauti. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo kupo kwenye kutii na kuamini na kudaka. Nakumbuka siku moja nitoe tu mfano. Baba Nanzi aliletwa hapa. Mama Nanzi walimleta mtoto na baba yao. Walimleta yule mtoto alikaa siku 3 hali karibu anakufa. Na ilikuwa kwenye siku hiyo angeondoka tungemzika. Na aliletwa hapa. Alipoletwa hapa, nakumbuka wote mlikuwa ibadani. Yule mtoto aliletwa hawezi kutembea. Walichukua kitu wakaweka pale ndani wakaleta mpaka hapa. Nataka nikujengee kitu fulani. Uamini ninachokuambia. Na uamini, maana kuna watu mtatoka hapa simu mtapata za baraka. Wewe tii nitakachokuambia. Angalia mtu anapiga makofi dhaifu. Pokea iwe ndani yako. Unajua maneno haya yanayozungumza ni maneno ya uzima. Nisikilize, maneno ndio yatakao kufanya ubarikiwe, maneno ndio yatakao kufanya uwe viwango vya juu. Hakuna kitu utakachokifanikisha bila neno. Hebu sema neno. Ndio maana maadui zako walitumia maneno kukufunga. Lazima apatikane mwenye neno lenye nguvu akufungue. Yesu akasema, ama awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu asimomteka kwanza mwenye nyumba ndipo achukue vitu vyake? Maanake mwizi akija kwako anakuteka wewe kwanza, akishakufunga ndipo anaanza kuiba. Yesu akasema ndivyo shetani alivyo, anachofanya wanakuja kwanza wachawi, wanateka vipawa, wanateka karama, wanateka ile neema, wanaiba na nyota. Wakishaiba nyota, sasa unashangaa vitu vinaharibika, unashangaa kazi inaharibika, unashangaa ndoa inaharibika, unashangaa roho ya faraka, unashangaa watu wanakuchukia. Kumbe katika ulimwengu wa roho kwanza umetekwa. Kitabu cha Isaya mlango wa 42 anasema watu hawa ni watu walioibiwa, watu wako kwenye magereza, watu wako kwenye mashimo, watu wametekwa, hakuna asemaye rudisha. Nani asemaye rudisha? Maana hakuna mwenye ufahamu. Kimwili tunakuona uko sawa, lakini umetekwa, fahamu zimetekwa. Mwanaume ametekwa, hakutambui kama mke. Mwanamke ametekwa, hakutambui kama mke. Watoto wametekwa, hakuna mwenye ufahamu. Nataka nikwambie, akipatikana mwenye nguvu ambaye atapambana aliyekufunga, lazima utafute mwenye nguvu ambaye apambane na aliyekufunga, apambane naye, amwangushe chini, ndipo akufungue kwenye gereza. Na leo uko kwenye madhabahu na kutangazia, anapambana aliyekufunga, lazima atakuachia. Mtu mmoja aseme amen. Huwezi ukatoka kwenye hayo mateso asipopatikana mwenye nguvu akutamkia ufunguliwe. Huyo mwanaume aliyetekwa fahamu akutambui, fahamu zake zikifunguliwa atapata ufahamu. Kuna watu wako sasa hivi wamefungwa. Ulitakiwa ungekuwa mahali fulani, ulitakiwa ungekuwa level fulani kwenye maisha, lakini kuna watu hawakukumbuki. Unasema baba, unasemaje?